Yapo matumaini katika vita dhidi ya ukeketaji Narok baada ya wadau kadhaa na makundi tofauti ya vijana wakishirikiana na Amref kuandaa kikao cha mafunzo ya siku moja katika eneo la Suswa ili kujadili njia zaidi za kukomesha ukeketaji kabisa katika kaunti hiyo. Na kulingana na utafiti wa kidemografia wa afya mwaka 2022, ukeketaji umepungua hadi asilimia 15 mwaka 2022 kutoka asilimia 21 mwaka 2014. Mkondo huu unatokana na mifumo iliyoboreshwa ya kisheria na sera, ahadi na utekelezaji wa juu ya kisiasa katika ngazi tofauti za utawala na ufuatiliaji ulioamrishwa na kamati ya kupigana na ukeketaji katika kaunti hiyo.
Eradicate FGM because of its effects to our children. I'm proud of the girls who have taken this initiative. They've embraced it. There were 230 girls or thereabout, which was a very good thing. And even the parents, the leaders and the community who are present are positive about this, and it is possible to eradicate FGM.
Tumeona umuhimu wa kukataa ukeketaji. Jambo hili lina madhara mengi kwa wasichana. Wasichana ni watu wa maana katika taifa hili, so tunaomba muweze kutuunga mkono katika kukataa ukeketaji.
We really congratulate the girls because we know that this decision will also affect other spheres of their life, for example, their education, and they can be retained in school and transition and make a greater future for themselves.